Jambo lolote ambalo wewe unasikia ni kiu ya moyo wako, hilo ndilo umetumwa na Mungu kufanya hapa duniani. Usifikiri kwa kukosa uwezo wa kulitimiza ndiyo haliwezekani. Piga simu makao makuu, uambie. Kwa mfano, ndani yako kunaweza kuwa na kiu. Mi kiu ya moyo wangu nijenge senta kwa ajili ya watoto yatima niwasaidie. Mi kiu ya moyo wangu nijenge shule kubwa. Shule siku hizi zimeharibika, watoto wanafundishwa mambo ya ajabu shuleni. Niwe na shule mahala ambapo watoto wetu watalelewa, watasoma elimu na maadili. Hiyo ndio kiu ya moyo wangu, lakini nikiuangalia uwezo wangu nakata tamaa. Hiyo kiu ni Mungu amekutuma, unaomba Bwana ingilia kati. Ile kiu yangu ya kuanza zahanati ya kwangu 2024 itimie. Ile kiu yangu ya mimi niolewe, nifunge ndoa, niwe na mwenzangu itimie. Ile kiu yangu ya mimi nipate njia ya kupenya kibiashara, nifanye mtaji. Kwa sababu mojawapo ya kwa nini unashindwa kwenye jambo ni kwa sababu silo ulilotumwa. Mojawapo ya kwa nini unaanza jambo halafu unashindwa, silo ulilotumwa. Narudia tena. Kuna mambo ambayo tunayafanya ili ufanane na watu wa dunia hii. Mi kweli nitabaki hivi hivi, angalau na mimi nitafute kitu niwe nakuta nafanya. Kwa sababu lile jambo ambalo unahisi ndio kiu yako linakaa ugumu, kwa sababu linahusisha fedha, linahusisha mambo ambayo huna. Kwa hiyo unajisikia kwamba sio la kwako, unatafuta jambo jepesi unaanza ambalo sio la kwako, na hilo kwa sababu sio la kwako na lenyewe lazima lishindwe. Mojawapo ya sauti ya Mungu kwamba hapa sio kwako ni kushindwa shindwa. Umenisikia? Mtume Paulo aliitwa na Mungu, akapigwa na mwanga, akaanguka. Mungu akamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akauliza, u nani wewe Bwana? Akamwambia, mimi ndimi Yesu unayeniudhi. Akamwambia, nimekuchagua kuwa chombo changu kitakatifu, ulibebe jina langu kwa wa mataifa. Abebe nini? Jina la Bwana. Kwa nini? Sasa sisi ambao si Wayahudi tukisema kwa mataifa huwa tunawaza mataifa mbalimbali, lakini neno kwa mataifa, Biblia ya Kiingereza inasema Gentiles. Gentiles ni mtu, taifa lolote ambalo sio taifa la Kiyahudi. Wayahudi wanawaita wengine Gentiles ambao si Wayahudi. Kwa hiyo Paulo ni Myahudi, ila ametumwa awahubirie wasio Wayahudi. Kwa kuwa Mungu ameona content yake, content aliyomwekea, huyu anaweza kuongea na watu ambao si Wayahudi. Kama ambavyo mimi naweza kuongea na mtu yoyote, Mjapani twende, Mwarabu twende, Mhindi twende, anayekula nyama ya nguruwe twende, asiyekula tena rafiki yangu wa kweli, anayekula ndio hata usiseme. Raisi tunaongea, mwanasiasa tunazungumza, mchumi tunaongea, mwanarede tunaongea, kila mtu. Ndivyo ambavyo Paulo, mtu anaweza kuniuliza, unawezaje kutoka kanisani kwenye uwepo wa Mungu halafu kaza kucheza na wanarede? Ndiyo kazi niliyotumwa.
Kama sio eneo lako, we unashindwa, sio kwa sababu huna uwezo, haujatumwa hicho. Na ukijaribu utashindwa ili kuthibitisha hujatumwa. Aliyetumwa kufanya biashara mpaka mnong'oneze, mwanangu na njaa, unaweza kunisaidia angalau chapati? Anasema sawa sawa baba, sawa sawa sawa. Wabishi, wabahili, shilingi moja yao kuipata mpaka utoe machozi. Lakini wewe kwa sababu hujatumwa, unakuja kuuza uji hapo ili watu wakimaliza kufungua wafuturu, unagawa tu uji na unasikia amani kugawa uji. And you feel so safe, so fine, so great. Na unajisikia umefanya vizuri, unaondoka. Ulikuwa umewekeza ndani ya uji, ulikuwa umeweka sukari, umeweka maziwa, umeweka karanga, umeweka na some protein, umeweka 10,000 ndani ya uji, unatoka na 1,000 na una amani. Na kesho unachukua 10,000 nyingine, unapika uji mwingine. Wewe hukutumwa kufanya biashara, umetumwa kuuza uji, kuwalisha watu wa Mungu, na usiite biashara. Kwa hiyo wewe kama ukianza huduma ya kusaidia wasiojiweza, utashangaa mkono wa Bwana utakapokuwa pamoja na wewe. Watu wanasema hivi, unajua matajiri wote wabahili, unajua hivyo? Tajiri anapenda vitu vya bure, hakuna mfano. Unakuta wamekaa kwenye sherehe ili wale wali wa bure watunze hela yao, kwa sababu ndio part and parcel. Tajiri ana accumulate visenti vidogo vidogo. Wengine huwa wanawaza, unamuona Azam anauza chapati na mandazi na rambaramba. Unaweza wewe? Wewe unataka kuuze dhahabu, hujatumwa. Biashara huwa ni kile kidogo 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 kidogo. Mtu anaanza kuuza popcorn tu basi, zikiwa nyingi na ni kila siku, hela kidogo kidogo. Sasa Paulo nakwambia, mojawapo ya sauti ya Mungu ni failure. Unafanya kitu hakiendi, fanya hiki hakiendi, fanya hiki hakiendi, basi sicho ulichotumwa. Paulo, mtume Paulo, yeye akaambiwa, nimekuita uwe mtume wa mataifa, lakini yeye anaenda kuhubiri Yerusalemu, akisema tu, ndugu zangu nawasalimia shalom, watu wanaokota mawe, mjinga sana wewe. Anakula mawe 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 mawe, anakimbia, anakimbilia kwa mataifa, anahubiri injili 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 injili, ila sasa hafahamiki. Anataka na yeye sifa, familia yake angalau wamuone alivyojaza watu na nini. Anasema wacha nirudi Yerusalemu hata kwa siku moja tu. Anakwenda usiku Yerusalemu, akitokea kwenye hekalu tu, Paulo yule huyo apigwe mbio. Ndiyo maana nyaraka zote alizoandika, waraka unaohusu watu wake wa Ebrania ni huu tu, ni huu tu, ni huu tu. Unaitwaje? Waebrania. Na wenyewe mpaka leo unabishaniwa kwenye theolojia. Wanasema anaweza kuwa aliandika Apollo au aliandika Paulo, unabishaniwa. Lakini nyaraka alizoandika kwa mataifa, Wathesalonike ni Ulaya, Ugiriki, Wakolosai Ugiriki, Wafilipi Ugiriki, Warumi Itali, Nyaraka zote hizo ni za kwenye wito wake. Nakwambia Paulo akianza kuandika anawaandikia wa mataifa, ile neema ya kuandika ina flow tu. Hivi unajua kuna mambo mengi unapokuwa unafanya unasikia raha yani. Unasikia raha yani. Hilo jambo, uwezesho, hebu sema uwezesho wa kimungu unakuwa juu yako. Ukiona kabisa inakuwa mtulinga kabisa mpaka yani umeweka mle ndani 100,000, unapata 105,000. Chunguza ni hapo penyewe. Kuna sehemu Paulo akapigwa mpaka wanafunzi wenzake wakajua amekufa, wakambeba. Yaani wale waliompiga wakampiga, wakajua amekufa Paulo. Kuepusha kesi, wakambeba, anavutwa kama anavyovutwa mbwa, akaenda kutupwa nje ya mji. Watu wakajua ameshafariki. Kiupepo kile cha usiku kilipovuma kile kikampitia, jamaa akaamka, anajikokota. Anasema, Bwana, narudi Yerusalemu. Akahubiri Yerusalemu. Alipokuwa anakwenda Yerusalemu, akapita mji mmoja, akafika nyumbani kwa Filipo. Filipo alikuwa na binti zake manabii, walikuwa na umoja wao wa kutabiri. Nyumbani kwa Filipo akafika nabii mmoja anaitwa Agabo. Hebu sema Agabo. Yaani Paulo analala pale ili kesho arudi Yerusalemu. Agabo akachukua mkanda wa Paulo akaufunga kiunoni, akasema hivi, kama vile nilivyoufunga mkanda huu, mwenye mkanda huu ndivyo akifika tu Yerusalemu anafungwa. Paulo anasema, msinikatishe tamaa Bwana. Mungu kama amesema ukifika unafungwa, si unaacha kwenda? Kwa nini Mungu anakujulisha ili uache kwenda? Jamaa anasema, Bwana, mimi nimehubiri huko mapolini kule, nimechoka na mimi niingie angalau mjini jamani. Utakwenda kufungwa Paulo, hujatumwa hicho. Anafika na akasema ni wakati wa kutakasika, nitanyoa nywele, yani nionekane niko safi. Anaingia tu, huyu hapa kichapo. Akapigwa. Wanaume 40 wakaapa. Wanaume hawa sio kwamba ni Wayahudi wenzake, ni kama hapa ufufuo na uzima waape, hatutakuwa na kunywa mpaka tumemuua Simon. Amefika tu akabebwa mzobe mzobe, kupelekwa kuokolewa, kupelekwa mahali kwa Warumi. Warumi wakaona huyu jamaa atakufa, wakamsafirisha kwa meli. Akasafiri kwa meli akapelekwa Urumi, ndiko alikofia. Biblia inasema Paulo akakaa kwenye nyumba aliyokuwa amepanga. Watu wakaja pale akafundisha neno la Mungu. Alipokuwa Urumi, ingawa ni mfungwa, lakini yuko kwenye eneo ambalo Mungu amemwitia. Wakawa wanakuja watu wanajifunza, wanafanya hivi, wanajifunza.